Vipi? Aya, Nanjilinji oye! Nanjilinji oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri, hapa ndio Nanjilinji. Karibu sana Nanjilinji. Mheshimiwa huyu ndio mpambanaji Mheshimiwa Lukuvi. Katika mawaziri ambao wanakubalika katika nchi hii, mmoja wapo Mheshimiwa Lukuvi. Anakubalika. Hatusemi kwa maana ya kujoki, tunasema kwa uhakika. Tangu mheshimiwa huyu amesimama au amechaguliwa kuwa waziri wa ardhi, mambo ya ardhi yanakwenda safi kabisa. Uongo kweli? Ni mpenda haki kusema kweli. Katika mawaziri wanaoheshimika katika Tanzania, mmoja wapo Mheshimiwa Lukuvi. Hatuchagui, hatubagui, atayetuzika hatumjui. Sawa sawa, eh? Na mimi najua leo atasema neno ambalo watu wote mtafurahi. Ninapojua mimi huyu mheshimiwa haendi kinyume na haki. Haendi kinyume na kwa sababu anajua haki sawa kwa wote. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante.
Lakini vile vile kuna matatizo kidogo tutakupa. Kuna matatizo ya kijiji cha Nanjilinji B na Nakiu, si ndio eh? Msiogope, semeni tu, ndo kaja mwenyewe huyu mwenye dhamana. Tatizo bado halijesha. Kuna tatizo na Nakiu na Makangaga, Mheshimiwa Waziri bado halijesha, lakini inshallah kwa kuwa umekuja wewe, anajua yatakwisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Leo kwa nini nimekuja? Kwa sababu Nanjilinji nyinyi mmebeba jukumu la kulinda mpaka wa Nachingwea, nani wa Kilwa. Ni kijiji ambacho kimepewa dhamana ya kusimamia mpaka wa wilaya ya Kilwa na Liwale. Kwa leo hapa, ingawa nimeshughulikia mpaka wa Nanjilinji na kijiji kingine, lakini nilikuwa nashughulikia ili wale wajue kwamba huu ni mpaka wa wilaya vile vile. Nyinyi hapa kilichowagombanisha na Mirui ni msitu. Msitu wenu ni huu ambao nimeuchora kwa rangi ya kijani. Mnauona? Kwa mbali huu rangi ya kijani hii. Sasa ardhi hapa lazima mnisikilize vizuri. Hamuwezi kuwa na ardhi ndani au nje ya wilaya isiyo yenu. Nyinyi kuanzia leo mtamiliki ardhi tu na chochote kilichomo ndani ya mipaka ya wilaya ya Kilwa. Nje ya mipaka ya wilaya ya Kilwa si kwenu. Kama ambavyo hawa wameachia hizi ekari zote hizi kwamba hawatakiwi kuja huku kwa sababu si kwao, maana mipaka yote ya vijiji lazima iishie, ienee ndani ya mipaka ya wilaya, hamwezi kuvuka. Hata majimbo ni hivyo hivyo. Haiwezi kuwa BWEGE hapa akawa na kipande kingine Liwale, maana ndio mlivyokuwa mnataka kufanya hapa. Waliwale alikuwa anatawala kwa BWEGE. Kwa maana hii mbunge wa Liwale alikuwa mbunge wa Nanjilinji, kipande cha Nanjilinji alikuwa anatawala na huyu, na nyumba ya huyu bana ilikuwa chini ya mbunge wa Liwale. Hairuhusiwi, sio mimi, lakini hairuhusiwi kisheria. Kwa hiyo nyinyi kwenye msitu wenu, asilimia 30 ya msitu wenu umekaa kwenye ardhi ya Mirui, si wenu, si ardhi yenu.
Sawa sawa.
Tumeelewana hapo?
Hakuna kipingamizi.
Mnaona rangi ya kijani hii?
Tunaiona hii.
Inapoishia rangi nyekundu hapa ndio mwisho wa ardhi yenu. Huku sio kwenu. Lakini hili bloku lote hili la kijani hili ni lenu.
Sawa.
Mpaka na ardhi inapoishia kwenye mstari mwekundu imeongezeka sasa. Nafikiri tumeelewana hapo.
Kwa
Kwa hiyo kuna kipande cha msitu kinachoishia kwenye mstari huu si chenu. Ardhi hii lazima isimamiwe na serikali ya wilaya ya Liwale.
Sawa.
Ardhi inayoanzia mstari mwekundu huu ambayo inameza na ardhi iliyokuwa inatambulika ya Liwale kwa jiografia itamezwa sasa, itatawaliwa na DC wa Liwale wa Kilwa, lakini ndani ya vijiji ambavyo tayari vina exist sasa. Hapa tunazungumzia Nanjilinji A. Tumeelewana mpaka hapo?
Umemwelewa eh? Mimi nilikwambieni tangu zamani kwamba huyu mheshimiwa ashindwi katika mgogoro wa ardhi, ashindwi. Na mwenyewe amesema hapa akishindwa ajiuzuru. Huyo ndo Lukuvi kaka. Kama mpira Ronaldo. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Waziri nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Isingefikia hatua hii, lakini ndivyo ilivyokuwa ifikie hivi. Na mimi nakuomba sana. Si vizuri kila mgogoro uje wewe. Si vizuri. Wataalamu wa ardhi wapo. Mkuu Kichuya hapa yupo, maana unamuita Kichuya huyu. Mkuu wa wilaya wetu. Yupo. Mtu mzuri sana. Naomba tu wananchi wa Wananjilinji muwe na imani na serikali. Siwezi kusema serikali ya CCM, lakini muwe na imani na serikali. Na tunaelewa na tutafanya kazi vizuri tu sasa hivi. Lile baya tulikataa, lile zuri tuliunga mkono. Nia yetu kwamba tupate maendeleo katika wilaya ya Kilwa na Tanzania kwa ujumla. Tusibaguane. Katika maendeleo hakuna chama, nasema wakati fulani Mheshimiwa Rais, katika maendeleo hakuna itikadi. Mtu yoyote ambaye atapinga maendeleo, akiwa CUF, ikiwa CCM, ikiwa tusimunge mkono. Tuwe kitu hiki. Leo Mheshimiwa Lukuvi amekuja. Tatizo limefanyaje? Lakini naomba sana mheshimiwa, nimesema hapa kuna tatizo la Nakiu na wapi? Nanjilinji B. Kuna tatizo ya Nakiu na Makangaga. Hiyo kazi ina Kichuya tu inamfaa, wewe usije. Lakini wewe useme tu leo bwana, wewe shughulikia hilo jambo lishe. Sio kila jambo jamani tuende kwa waziri tu, wanachoka hawa. Jambo dogo tu kwa waziri, jambo dogo tu kwa waziri, jambo dogo kwa waziri. Mheshimiwa wewe mwakilishi wa rais, na wewe kuchaguliwa na rais, na wewe rais na mheshimiwa rais. Haya mengine tumalize wenyewe. Mnaona madogo tu, lakini kuna mgogoro mkubwa hapa Nanjilinji B na Nakiu. Kazi moja tu, kama Kichuya kipiga pasi tu mpira mpaka huu, ukisema tu mpaka huu na mpaka huku sha habari. Mimi naomba sana na kushukuru sana. Karibu sana Kilwa. Kuna katika shamba, katika mashamba tunataka tukupe kama eka 10 hivi ili ulime ufuta hapa Kilwa. Unaona ufuta huu? Ulime ufuta Kilwa na Kilwa zimepanda. Asanteni sana. Karibu sana mheshimiwa. Au amtaki kumpa kama eka 10, amtaki kumpa? Utapewa eka 10 ya kulima ufuta. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa.